Hali gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na ANJELLA Mange Kimambi baada ya siku ya jana bana Mange Kimambi kuvujisha voice note ya meneja wa Harmonize ambayo inasemekana meneja huyo aliagizwa na Harmonize mwenyewe kuja kumwambia mustakabali mzima wa maisha yake pale Konde Gang ANJELLA. Lakini watu wengi wamekuja wakazungumzia sakata hilo, kila mmoja amezungumza la kwake, wengine wakimuonea huruma ANJELLA, wengine wakisema hivi ANJELLA akakosea sijui nini. Kila mmoja amezungumza la kwake kama unavyojua. Lakini Mange Kimambi amekuja kuzungumza issue ambayo inasemekana kwamba kitakachomkuta ANJELLA sasa hivi, yani mambo yatakayomkuta ANJELLA sasa hivi kupitia app yake ya Mange Kimambi. Hapo amekuja na kufunguka hayo akieleza hivi, hebu tunukuu kutoka kwa Mange Kimambi: nachoona kinachomtokea ANJELLA ni matokeo ya kutosoma mikataba kwa umakini. Wasanii someni mikataba na mkiona hamjaelewa bora kuomba kurekebishiwa mapema. Matokeo yake ndio haya sasa. Mi simlaumu ANJELLA sababu nahisi hata yeye hakudhani kitamtokea kilichomtokea tena kwa Harmonize, mtu ambaye na yeye kishamtokea. Ila sitaki kuamini Harmonize alitumwagia bwawa, bwawa tena, bwawa la machozi ya airport, kila mtu akamwonea huruma, eti na yeye kaja kufanya kile kile alichosema amefanyiwa na Diamond du, tena kwa mtoto wa kike ambaye pia ni mgonjwa bana. Harmonize eti alitumwagia bwawa pale airport, kila mmoja alimuonea huruma. Haamini kama angemfanyia hivi mtoto wa kike ambaye pia ni mgonjwa. Hayo ni maneno ya Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Mange Kimambi hapo. Lakini wadau mbalimbali walikuja wakaanza kuweka komenti zao na sisi tutazipitia kama zilivyoandikwa. Kama huyu hapa alikuja akaanza kuweka komenti yake na kusema hivi, ANJELLA anaongea kama Misa. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akasema hivi, Harmonize hana huruma bana, yule ni mtoto wa kike tena mgonjwa. Tena mgonjwa, tangu aanze mziki hajawahi hata kutoa nyimbo 10 na hata milioni 20 pale alipo hana. Oho, Pale alipo ANJELLA eti milioni 20 hana. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake akasema hivi, 1 bilioni kwa kipi jamani? Mnafiki kujiliza unafikiri. 1 bilioni kwa kipi jamani? Mnafiki kujiliza unafikiri ameonewa, kumbe alikuwa anatafuta huruma kwa watu wamuone Mondi mbaya, wamchukie, wampende yeye, na sasa anaonyesha makucha yake, na Mungu atazidi kutufungua macho kuhusu huyu mjomba Mchumari. Watu wote wanamkimbia, watu wote wanamkimbia, ndio ujue jamaa ana roho mbaya na mbinafsi. Aliwatumia hao wasanii ili aonekane mtu mzuri, anasaidia watu wa chini, kumbe anajitengenezea yeye mwenyewe jina. Kaona kafanikiwa, watu waliomsapoti hana tena kazi nao. Hehe. Watu waliomsapoti hana tena kazi nao jamani. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake na kusema hivi, ni zaidi alichofanyiwa na Diamond, ni zaidi alichofanyiwa na Diamond. Alilipishwa milioni 600 akalia sana, yeye analipisha bilioni 1 kweli? Mtu atoe wapi bilioni? Alilipishwa milioni 600 airport pale du, alilia sana jamani, watu wanasema hivyo. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, wamalizane tu kwa kuambiana ANJELLA leta mkono tushi. Eti wamalizane tu kwa waambiane eti ANJELLA leta mkono tushindane. Nini si unajua zile za Diamond alizotuambia Harmonize. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, yeye aliambiwa milioni 600 huku anadai bilioni 1 du. Yeye aliambiwa milioni 600 huku yeye anadai bilioni 1 du. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, afadhali yeye Harmonize Wasafi walishambrandi, lakini yeye ANJELLA bado hana thamani kabisa katika industry hii jamani. Oh. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, hadi nimeanza kumchukia Harmonize, nilikuwa nampenda ila kwa hili kanikera. Kwa nini umfanyie mwenzako roho mbaya hivyo jamani? Kwa nini umfanyie mwenzako roho mbaya hivyo jamani? Wewe nawe timu Wasafi tushakujua. Lakini huyu alisema wewe naye ni timu Wasafi tumeshakujua bana. Watu wameweka komenti zao, lakini na wewe nakusiendelea kuweka komenti yako kuhusiana na Changamoto ambazo zimemkuta msanii ANJELLA mpaka sasa hivi. Watu wamekuja wakazungumza mambo yao, na wewe nakusiweka komenti yako hapo ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.